Hey guys, ni matumaini yangu uko mzima kabisa. Karibu tena hapa. Nimeona kwa previous video ya kuhusiana na stadi za kazi na maisha kwa ujumla, lakini baadhi yao wengine wakiwa wamekuja kusema sasa ni vizuri ungeziorodhesha angalau, jamani tuorodheshe hata mbili tatu tuweze kujua kwamba jamani sisi jamani tunaweza tuka improve wapi au tukajifunza kitu gani na kitu gani kwa ajili ya kutusaidia katika maisha. Jamani, yani vitu viko vingi sana vya kufanya. Yani vitu ni vingi mno. Yani kuna vitu vingi sana vya kufanya ambavyo ndo stadi zenyewe za kazi na ndo maisha yenyewe yanayotuzunguka. Nakumbuka hata za leza kulikuwa kuna vitabu vya stadi za kazi. Vile vitabu vilikuwa vimetuelezea mambo mengi sana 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 yanayohusiana masuala ya nyumbani, masuala yani ya indoor na outdoor kwa ujumla. Anyway, lakini so far hapa pia leo nitaenda kukuorodheshea baadhi ya vitu vili vitatu ambazo ni stadi za kazi na ndizo zinatusaidia katika maisha. Kwa hiyo ni vizuri, ni vyema wewe kama ni baba, mama, kaka, dada, nani, yani kila mtu aweze kwa nafasi yake kuangalia ni jinsi gani aweze kujiadjust, at least awe na viwili vitatu ambavyo vinamsaidia. Lakini kuna vingine lazima tunavipractice kila siku, lakini vingine ni vya muda, yani ni vya muda, yani muda maalum tuseme. Ni vizuri sana kwa mfano kama watoto wako ambao wanakuwa, ni vizuri sana ukiwafundisha kazi zote za nyumbani generally. Zile ndo stadi za kazi na ndo stadi za maisha. Watoto wajue kutengeneza maua, kutengeneza bustani, watoto waweze kufagia vizuri kwa ustadi, watoto waweze kufanya usafi kwa ustadi. Yani zote hizo ni stadi za maisha. Lakini vile vile watoto wajue kupika. Haijalishi ni wa kiume au ni wa kike. Jamani, wajue kupika ili wasije wakateseka muda wote, dakika yoyote, pindi watakapokuwa wenyewe na wakakosa msaada wa emergency wa kuweza kujisaidia. Kwa hivyo jamani, zote hizo ni moja kati ya stadi za nini? Za maisha na kazi. Lakini vile vile wajue kufua. Kuna baadhi ya watoto au hata watu wazima eti hawajui kufua. Yaani kutumia nyenzo zingine zozote zile, kama ni mashine au kitu kingine, kiwe ni kitu extra, lakini wewe kama wewe unaweza ukaifanya shughuli fulani kwa ustadi ili iweze kukusaidia katika maisha. Unatakiwa ujue. Haya, wengine kusuka, Kusuka inabidi yani ujue yani sio kwamba itakuwa ndo talenti yako au ndo ajira yako ambayo sasa utaiendeleza na iweze kukuendeleza. No, lakini lazima at least, yani hata kama kuna emergency, mtu amepata emergency, lakini anataka kufungwa mabutu mawili matatu, usishindwe kufunga kama mama au kama mdada. Haya, kuna kazi nyingi, yani kazi ziko nyingi, vitu viko vingi sana kuhusiana na stadi za kazi na maisha. Kuna ujenzi. Jamani, unakuta watoto wa kiume hawajui hata kugongelea misumari, hawajui hata kupanga tofali, kunyosha tofali. Jamani, hapa sizungumzii kwamba ndo keria yako au kwamba ndo labda ndo japo wengine stadi za kazi na maisha zinaweza wakaendelea nazo na ndo ikawa ajira yao, kwa sababu kuna watu wengine ni maklina wazuri, wanasafisha kabisa vizuri, tayari imekuwa ni kazi ambayo inawaletea ujira. Lakini sasa wewe mwenyewe pale ulipo unatakiwa ianze kwanza kukusaidia wewe, then ndo itaendelea kudevelop na huko kwingine. Haya, kuna kushona. Jamani, kushona hata kwa kutumia sindano, kwa kutumia mashine au aina yoyote, yani lazima. Unakuta watu wengine nguo imechanika, anatembea na nguo iliyochanika, Au sio tu nguo kuchanika, utakuta labda mwingine yuko tu katika mazingira ambayo anaweza kabisa na anaweza akapambana, lakini ni mchafu, yani hajaweka mazingira yake ni smart way. Zote hizo ni stadi za nini? Za maisha, kutengeneza bustani. Bado kuna vitu vingine kama kilimo. Watu wanatakiwa wajue jinsi ya kulima. Watu wanatakiwa wajue jinsi ya kuchora vizuri. Watu wanatakiwa wajue yani Kuendesha baiskeli, yani kuna zile vitu ambavyo lazima uvijue ili kama stadi ziko nyingi sana. Yani kuna namna siwezi nikazimaliza, lakini wewe ndugu ambaye ulikuwa unauliza swali kwamba ni vipi, yani stadi za kazi na maisha ni vitu vingi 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 sana. Yani sijui hata naweza nikaelezaje, lakini ni vitu vingi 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 sana, yani sana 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 sana, ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kwa namna moja au nyingine unapofika katika mazingira ya emergency uweze kujikomboa au kujisaidia wewe kama wewe, eh? Kupika chakula au hata kusonga au hata kupika aina yote ile ya chakula, lazima watoto wote wajue, wa kike wa kiume, hata wa baba wajue, japo hawatafanya, lakini lazima wajue, kwa sababu kuna mazingira utakaa itakulazimu uweze kujikwamua kwa kufanya stadi hiyo, na ambayo sasa hujui. Ukiwa hujui ndo ile mateso, kuteseka. So kitu ambacho ningeweza kusisitiza na kufurahia binafsi, mimi ni fani wa study. Jamani, I like study. Napenda study za kazi. Napenda sana, sijui hata nielezeje, na bado ninaendelea kujifunza. Na sio mimi tu kuendelea kujifunza, study za kazi haziishi, ni milele na milele. Sio mimi tu kuendelea kujifunza, hata watoto ninaendelea kuambia na kuwasisitiza waendelee kujifunza stadi za maisha jamani, na stadi za kazi. Yaani maisha bila stadi za kazi, yani ni kitu bure kabisa, bure kabisa. Kwa hiyo watu wote jamani, tujue stadi za kazi, eh? Watu wajue kufuga, eh? Yaani inatakiwa watu wajue kwamba okay, kuku wanafugwa hivi, inakuaje, inakuaje, kwa sababu huwezi jua at any time ni muda gani, ni saa ngapi, ni dakika ngapi ufugaji utamsaidia wa kuku, au ni muda gani atajikuta akiwa katika mazingira hayo na aweze kufuga. Kwa hivyo yani ni vizuri sana stadi jamani. Stadi za maisha, narudia tena, ni kitu muhimu sana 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 sana. I don't know the way I can put it, labda mtu yeyote iwe rahisi kunielewa, lakini jamani, stadi za maisha, narudia tena, stadi za maisha ni kitu, stadi za kazi ni kitu muhimu sana katika maisha. Yaani hakuna maisha bila stadi, lazima ujuzi, eh? Na uwe ujuzi uwe angalau, simaanishi kwamba utajua wewe kila kitu ili kwamba wale wengine wasiweze kuajiriwa au wale wengine watafanya nini sasa ukishajua kila kitu. Hapana, wewe utakuwa na stadi na ujuzi ule ili uweze kukusaidia wakati wa emergency, lakini sio kwamba utashindwa kumwajiri au kumpa mtu yoyote. Ni vizuri sana kujua. Wazazi walezi, na tena sio tu wazazi walezi, na sisi wote, wa mama, wa baba, wa dada, wa kaka, yani ni muhimu sana kuwa na fani. Na fani au ujuzi au stadi za kazi, hakuna kuchelewa. Hata sasa hivi unaweza ukaanza ukasema, mimi nakaaga tu, mbona nakuaga na muda wa kupoteza sana, hebu nijifunze kitu fulani, eh? Hebu nianze kushirikiana na wanaoenda shamba, nione zao fulani linaendaje, eh? Hebu nianze kushirikiana na hawa, naona wanatengeneza sofa au wanatengeneza hiki, yani kuna hivi wanafanyeje? Angalau hata sio kwamba utaweza kuitengeneza ile sofa ijengeke ilivyo, lakini ile ya kwako ikibomoka, wageni wapo emergency au mtoto, unaweza ukaitap kidogo ukaikava huku ukimsubiri mtaalamu kabisa. Kwa hiyo stadi za kazi jamani, stadi za maisha ni kitu muhimu sana. Yani ni kitu very beautiful. I don't know, sijui hata nisemeje. Yaani nashindwa jamani, sijui hata nisemeje. Anyway, so far thank you guys. Thank you for watching. Nilikuwa hapa naendesha mwenzangu nikaona sasa it's better nichukue hii hapa ili watu muweze kujua, muondokane na hilo swali. Maana nimeona watu wengi sana wanauliza kwamba jamani, hizo stadi za kazi ni zipi jamani ambazo zinaweza zikatusaidia? Jamani, stadi za kazi ni nyingi na haziishi, na ndo tuko nazo katika maisha yetu ya kawaida na ya kila siku. So ni wajibu tu wa kila mmoja kumuhimiza mwenzake, au kila mmoja ajiassess yeye mwenyewe, ajikague. Hivi mimi nina stadi gani? Hivi au stadi hizi na hizi, okay, ninazifanyaje? Nazifanya in perfect way, in a smart way. Kwa hiyo we have to be smart guys, kwa ajili tu ya emergency. Na ndio maana nilitolea mfano, nikatolea mfano Jeshi la Kujenga Taifa. I say serikali yangu mimi naipongeza sana. Huwa inachukua kwa mujibu watoto wanaenda kujifunza mafunzo ya JKT. Ile ni kitu kizuri sana katika mtu kumjenga katika stadi za kazi.
Na umahiri na ustahimilifu katika muda wote ule. Haina maana kwamba wewe ndo utaenda kuwa mwanajeshi, hapana. Haina maana kwamba si hii ndo itakuwa kazi yako, hapana. Lakini lazima ujue katika muda fulani, dakika fulani, lazima uwe mstahimilifu na mkakamavu na kufanya kazi fulani katika standard nzuri, na bado ukawa ni mtu mzuri na ikakusaidia katika muda wako. Kwa sababu unaweza ukafika eneo fulani. Niliongea in previous video kwamba unaweza hata ukawa okay, unatumia mashine kila siku, unafua kutoa, lakini umefika sasa eneo ambalo hakuna even umeme hakuna, au ni maeneo fulani, yani lazima sasa utumie stadi zako, lazima ufue kwa mkono wako vizuri kwa kutumia mikono yako, na ili nguo ziweze kutakata vizuri na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini yote haya utayajua wapi kama wewe ulikuwa unachukulia kwamba hakuna haja ya kujua stadi zingine zaidi, as long as kuna simple machine zinatusaidia na hivi na hivi, hakuna haja. Hata watoto wako yani unaona kama hakuna haja ya kujifunza stadi za kazi. Jamani, narudia, stadi za kazi ni muhimu sana, yani ni muhimu sana. I don't know the way I can say. Ni muhimu mno. Na pia kuna zile familia zingine wako mjini ndio wana kila, yani wana tuseme wako well occupied, na hakuna hata eneo la kusema kwamba hapa pembeni nitalima. Lakini kuna zile familia nizishukuru jamani, wanawachukua watoto wao, jamani, leo ni shamba day, wataenda shamba, either iwe ni kutalii, iwe ni kuangalia, iwe ni kujifunza. Yani kule wanajifunza, wanajua okay, kumbe kuna maisha ya kulima, tunatakiwa tufanye hivi. Na wengine wanaweza wakapractice kabisa hata katika maisha yao, watawekeza katika kilimo au na katika ufugaji. Lakini sasa tunajikuta tunalea kizazi ambacho yani muda wote wanajua tu kila kitu kinakuja tu. No, mtoto hata kama akila maharage nyumbani lazima umwambie haya maharage yametokana na kilimo. Kuna watu waliingia shambani, walifanya hivi, process ziko hapa mpaka hapa, mpaka yamekuja hivi meza, tumeenda sokoni tumenunua yakiwa kama mazao. Kwa lazima mtoto ajue ili tupate jamii endelevu, tupate jamii ambayo ni nzuri na jamii ambayo haina upungufu usiokuwa wa lazima. Watu wafanye stadi za kazi, watu wajue kazi ili waone umuhimu wa kuwekeza. Mi kuna siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikawa namwambia habari za kuhusiana na kilimo. Aise, alinicheka sana. Yaani alinilimo. Nikamshangaa sana. He? Eti nipambane na kilimo na ufugaji? Aise, nilimshangaa sana. Yaani nikaanza kumueleza. Lakini nikaja nikagundua sio yeye. Yaani amekuwa na wazazi, sisi wazazi au walezi ambao ndio mentor, tumemkosea na hatujampa elimu, hatujampa mtazamo juu ya stadi za kazi na maisha. Sasa unajikuta sasa, ona huyo anasema hawezi akawekeza katika kilimo. Haya, kila mmoja itafikia stage hawezi akawekeza katika nini? Kilimo. Sasa kama kila mmoja hataweza kuwekeza katika kilimo, miaka inayokuja huko mbele tutakuwa wanani? Ndio ile unakuta kwenye ghala hakuna mazao, wawekezaji hawapo, watu wako bize, hawana stadi hiyo. Kama ni stadi mojawapo katika maisha, utakuta watu wanalalamika, jamani sokoni hakuna mazao, lakini wao hawataki kuingia shambani. Kwa yote hayo lazima stadi za maisha. I say mimi ni moja, ni number one fan wa stadi za kazi na maisha. Kwa hiyo yani iweje iweje iweje, mimi mtazamo wangu utabaki pale pale. Mtoto uwe nani uwe nani uwe nani, lazima ujue stadi zote za maisha na uzifanye ili ziweze kukusaidia. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo kabisa nilikuwa nawasuka watu, nawasuka, ninawasuka, na ninamshukuru Mungu kupitia ile stadi nika pia naanza napata na hela. Jamani, under young age, yani nilikuwa katika umri mdogo kabisa, lakini nika napata viela, napata viela, napata viela, ukimsuka huyu anakupa 500, ukimsuka huyu anakupa buku, anakupa buku 2. Yani kwa miaka hiyo ilikuwa ni hela kubwa sana, lakini kupitia nini? Stadi. Yani ile stadi tu jamani. So mimi msimamo wangu uko pale pale. Yani stadi za kazi, stadi za maisha. Yani stadi za kazi ndio maisha. Na wengine uzuri, stadi za maisha za kazi ndio huwa zinakuwa ni ajira. Yeah, mtu pia anaweza akajiajiri kupitia stadi za kazi, na sio tu kujiajiri, hata kuajiri wengine. Na sio hivyo tu, Yani kuna faida nyingi sana, anaweza akajikwamua mwenyewe. Umeona? Na tukaepuka migogoro. Migogoro mingi mimi ninavyoiona, watu hawataki stadi za kazi. Yani migogoro mingi ninayoiona, people are very busy na sijui they are busy na what, wakati hata stadi za kazi na maisha hawako concerned. So guys, mimi mtazamo wangu utabaki pale pale kwamba ni vizuri sana kuwafundisha watoto na sisi wenyewe kuendelea kujifunza stadi za maisha. Ni muhimu sana katika maisha yetu na katika kila kitu. So thank you guys, asante kwa kusikiliza. Hapo umechukua kitu jamani. Yeah. Na nahisi nimewajibu wale walikuwa wanauliza sasa. Wale walikuwa wanauliza swali la stadi za kazi, jamani, hivi ni vipi, nifanyeje? Yani ndo hizo. Kikubwa ni ku keep it up na kuendelea ku go into practice. Lazima ku practice na lazima kuwa train watoto wadogo ambao bado hawaelewi. Na sisi wakubwa tusikubali kukaa hivi hivi bila stadi za kazi na ujuzi tofauti tofauti. Jamani, tuwe wajuzi. Yani tuwe wajuzi tofauti tofauti. Asante.